Tumekuwa tukiona ma MC wengi wakifanya vizuri, tumekuwa tukiona ma MC wengi wakifanya kila wanachoweza, lakini kwa leo nimefanya kazi surprise katika uswazi wa leo. Katika shughuli ya leo nimekutana na MC ambaye waga wengi wakimuona tu, kila mwenye shughuli lazima acheke, lazima enjoy kweli kweli. Leo ni sasa nimekutana naye uso kwa uso ndani ya Sanga Media pamoja na container jipya. Mambo vipi?
Oya, baridi askari wangu.
Eh bana, wewe bado unazidi kutikisa mwaka 2026.
Tunatikisa sisi kama wao tu.
Watu wengi wamekuwa wamekisema kwamba wewe ni mtu wa kukopi na kupesi, labda shughuli unakuwa umejipanga muda mrefu sana mpaka unapofika.
Pia kwenye
Ni kweli au wewe ni kitu tu kipaji ulichoko nacho?
Kipaji tu hao na tukope sisi tuliokuwa mbali, sema kutokana na brandi zetu bado hazijapanda, ila tutafika tunao, tutaoneshana.
Mitandao imekuwa ikimsimamisha mtu katika nafasi moja au nyingine, labda pengine wewe unaweza kusema mitandao ya kijamii imekufikisha wapi?
Imenifikisha mbali sana, ila nashindwa kuelewa wanaosema tunawakopi. Sisi wenyewe tunaweza kama wao na tunapambana, tutafika tu bro, kila kitu mdogo mdogo.
Okay. Eh bana, shughuli ya leo umeiona na wewe ni mmoja MC ambao umesherehesha siku ya leo, labda pengine nini furaha yako kwa siku ya leo?
Tuna fly, tumeenjoy shughuli nzuri, imeenda vizuri, bi harusi mwali wangu kapendeza, mashughuli kapendeza, vile vile media ziko vizuri, tuna fly, tuna enjoy. Watu huku tumezoea, yani kata Chanika, jimbo la Ukonga, kati na Pugu yake. Wakishaanza shughuli, watu wakishaanza mmoja kula, basi shughuli imeharibika. Ndio maana shughuli tunafanyaga mwishoni, wafanya shughuli, akiona njaa na muuma, aende kwa banda chips ya kale, mmoja arudi mizigo ya watu. Mwingine akishakula anaondoka, au wengine huaga anakunywaga mapema, akishazima mizigo ya watu arudishi. Kula na kunywa, shughuli biashara babu.
Pofika nataka uwe na ratiba zako, labda pengine ukuambia mwa shughuli.
Kwa mashughuli nimemwambia, ila ratiba ipo kichwani. Na wewe sasa anakuwa na wage wage kwanza kidogo. Sawa, anapokuwa na wage wage pale, mama shughuli anakuwa jamii na shughuli yake. Ila kuna muda kwa mguu nje, mguu ndani. Kuna watu ambao mashoga zake lazima wale, watu wa enjoy na wengine wanaendelea kama hivyo.
Neno lako kwa kubwa kwa MC wenzio pia na watu wengine.
Oya, kama MC wetu pambane, tufanye kazi, tupendane, tujaliane. Hizi ni kazi pia. Wenyewe kwa wenyewe tujaliane, tupendane, tusiongeane mabaya, sisi chiniane, tupeane riziki, tufike mbali.
Mtu anataka kupata anakupataje na kwa jina gani na kwenye mitandao ya kijamii?
Mimi natumia MC Rahim TZ Mzalamu niliokoka nguruwe sili mchuzi na kunywa na kaa nyumba ya kupanga mwende nyumba mwanga mpangaji Mbeya. Macho macho tuonane. Facebook, Instagram natumia MC Rahim TZ. Mtoto wa marehemu mjukuu wa kaburi. Karibu sana kufagia buru tupataka na hela. Karibu sana kwetu. Kinyamwezi ndo nyumbani, Chanika ndo tupolelewa.
Mfano unafanya kazi yako labda mpaka unamaliza hujabandikwa hata shilingi 10 hata 100, inakuwaje?
Napigana na mashughuli.
Unarudia tena.
Narudia.
Umefanya shughuli nzima hujabandikwa hata 100, unafanyaje?
Napigana na mashughuli.
Kwa nini?
Shughuli gani tena? Mbona bandio kama hii tunapata tunakula maisha yanaendelea. Ila kuna shughuli nyingine ngumu watu nati. Hasa sasa shughuli ikishakuwa kwenye Jumatano, Alhamisi, Ijumaa hapo utoboe. Kesho watu urejeshwa wakubandiki. Ila Mashughuli leo tunamshukuru, tumekula, tumeenjoy, tumefurahi na mibandiko nimepata, maisha yanaendelea.
Mama shughuli leo unaombea nini? Au sio? MC?
MC Rahim Mzalamu niokoka nguo sili mchuzi na kunywa na kaa nyumba ya kupanga mwenye nyumba mwanga mpangaji Mbeya.
Eba mpangaji Mbeya nimekalili na MC Rahim ndio nimelikalili leo hapo. Bana katisha sana katika nafasi yake na alikuwa mshereheshaji wa siku ya leo kwa mama Farida, na wengi wameenjoy, wengi wamefurahi kweli kweli. Kwenye undo Uswahili tumeona masomo, tumeona wanakamati, watu wamekula, watu wamekunywa, lakini pia shughuli watu pamepambwa vizuri kabisa, mziki mkubwa ambao hujawahi kutokea, lakini pia MC mkubwa aliolipwa hela nyingi zaidi kupitia Nyeburu Pachanika, wanaitwa bwawa la samaki.
Bwawa la samaki, Nginja Nginja.
Bwawa la samaki. Nginja Nginja. Mimi najua tumeenjoy.
Karibu sana Uswahilini, huku ndo Uswahilini, namba zako za simu hatu ila umbea wako tunao.
Mimi sitaki kuongea mengi sana kwa siku ya leo. Nashukuru sana kwa wote mliokuwepo kuanzia mwanzo, mlikuwa mkitufuatilia, mmeona kwenye mitandao yetu ya kijamii kupitia Sanga Media pamoja na Container Jipya, lakini pia mpaka sasa hivi napo sign out kwenye shughuli ya Uswazi Uswahilini. Mimi naitwa PIZZO Pizo 12, Yasi mtoto wa Dar es Salaam. Asante sana, endelea kucomment, kulike na kushare, lakini pia ongea chochote, nitukane, usitukane, toa ushauri tufanye nini. Hicho ndo nachokitaka kwa sababu wewe ndo shabiki wangu unanifanya mimi naendelea. 2026 tunazidi kutamba. Asante sana.